Msimbazi. Na bado safari inaendelea kuelekea yalipo makao makuu ya klabu ya Yanga, mitaa ya Twiga na Tazara, Karume, na sasa tuko Msimbazi. Anajua mwenyewe anachokichukua anachukua nini. Bana, mambo vipi?
Shwari mwanangu.
Kama kawaida.
Unyama mwingi.
Safi.
Safi.
Unajua tumetokea wapi?
Mwanangu, tumetokea airport uwanja.
Wewe ulikuwepo?
Nilikuwepo. Nilikuwepo mwanangu tangu saa 3.
Hapa tuko maeneo gani?
Hapa tupo Msimbazi B.
Nyumbani kwa Simba.
Nyumbani kwa Simba ghetto, tumefika ghetto.
Wewe sio nyumbani kwa Simba, nyumbani kwa Abiola.
Wewe au sio?
Ndio bana, niambie wewe unawakilisha
Ndio mwanangu. Kigoma mwanangu, Kigoma.
Kigoma, kwamba umesafiri mpaka Kigoma kuja kwenye parade au?
Uhakika mwanangu. Nimetumia siku hizi siku 3.
Kigoma maeneo gani?
Kigoma Ujiji mwanangu mjini.
Kigoma kubwa.
Kigoma Ujiji pale, Kigoma Ujiji.
Una wanao pale, niambie majina yao kina nani?
Mwanangu pale wanangu kibao wakina Juma, wakina Ahmed, wakina Abdara ni wengi.
Kama kina nani?
Yaani ngoma mpaka asubuhi mjomba.
Bana, sawa bana. Bana ndio hivyo bana, wananchi hao. Wananchi hatari, si mchezo.
Yes.
Bana MCHOME. Sasa Uchebe. Bana, vibe hili la wanayanga linaashiria nini?
Hii tunaashiria kwamba ni namna gani ukibeba ubingwa wa NBC Premier League, ukibeba CRDB, ukibeba Ngao ya Jamii, Muungano na Toyota Cup, inatakiwa ushangilie.
Makombe matano.
Makombe matano msimu huu. Makombe matano msimu huu.
Bana, kwanza tumetoka airport, upepo haujakata. Upepo haujakata.
Upepo ukate wapi? Umekata Msimbazi kwa Aviola. Aviola Msimbazi. Aviola Msimbazi. Upepo umekata.
Uchebe Yanga.
Ya! Tunakwambia yes, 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 yes. Baki to baki ubingwa.
Kwa hiyo wananchi kutembea kutoka airport mpaka Jangwani sio shida zenu.
Sio tatizo letu hilo. Afya tunazo na tunatamba nazo.
Lakini nasikia usajili ambao wanakwenda kuufanya wanalunyasi, bana, tema mate chini.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wao ukiona Simba anakwambia anafanya usajili mkali, waongo. Waongo wabeze kabisa. Usiwasikilize. Unajua walisema msimu huu wao mabingwa. Unajua walisema wao mabingwa, wameshia wapi? Kiko wapi?
Wao si walisema wanataka kurudisha makombe yao yote yaliyopotea.
Kiko wapi? Nakuuliza kiko wapi?
Si ndio tunaelekea Jangwani leo.
Ngoja waulize sasa, bila vikombe vyao kiko wapi?
Tambo za Uchebe wa Yanga.
Haya, ubaya ubwela kiko wapi? Uko wapi?
Kwa hiyo ubaya ubwela sasa imekuwaje?
Wakijinga. Wakijinga.
Ule ubaya ubwela.
Ubaya ubwela maana wakijinga. Wewe umenielewa? Walivyokuwa nasema ubaya ubwela, mimi niliwaambia ubaya ubwela twende tukazionee timu ndogo. Sio kwa Yanga. Sio kwa Yanga. Kwa hiyo ndio maana kusema tuliwaambia mwacheni mtoto mdogo aje kwangu, arithi ufalme wote ninao mimi, sio.
Kwa hiyo ufalme wa Simba upo kwa Uchebe.
Upo kwa Yanga hapa.
Upo kwa Yanga.
Upo kwa Yanga. Umenielewa? Yaani la Simba bila kufungwa na Yanga jisikii raha. Simba bila kufungwa na Yanga jisikii raha.
Yaani maana yake leo ni siku ya masimango.
Sio siku ya masimango. Yaani wao wenyewe huko leo wanashangilia.
Huu ubingwa Simba wenyewe wanashangilia. Umeelewa? Wanashangilia. Wao wenyewe wanashangilia kwamba huyu baba hakika yeye ni bingwa. Yeye ni hatari. Yeye ni mbingwa kweli kweli. Sasa tunaambiaje? Umesikia? Wewe leo tunaenda kula ng'ombe nyingi sana pale, nyama, supu ya ng'ombe, sawa? Tunaambia hivi, waje wale mikia itakayobakia pale. Wao watakula.
Bwana huyu bwana kuangalia, mbona kama shabiki wa Simba huyu? Shabiki wa Lunyasi.
Alikuwa Simba amekuja Yanga. Alikuwa Simba amekuja Yanga.
Kwa hiyo wanahama wenyewe.
Leo hapa unavyoona kila mtu kafurahi.
Bana, tuko pamoja bana Uchebe.
Yes, tuko pamoja.
Endelea kuvuta pumzi. Mimi nitakurudia tena baadaye baadaye.
Shangilia ubingwa mpaka mwanzo mwisho.
Bana mzee vipi?
Poa, mambo vipi?
Tuambie bana. Bana tulianza wote airport.
Yeah, of course.
Vipi lakini tanki limekata?
Mimi neki liko vizuri na tupo kwa ajili ya maandalizi.
Haujapanda boda boda?
Hapana, siwezi kupanda boda boda.
Bana hii inakwenda mbali sana. Vibe hili linaashiria nini?
Vibe hili linaashiria kwamba Young Africa ni timu bora Afrika na imeonyesha ubora wake, kwa maana kwamba tumeweza kuchukua makombe yote ambayo yale tulioshiriki, kasoro lile moja tu ambalo la klabu bingwa ambalo ndo tumekosa, lakini yalobaki yote tumechukua. Kwa hiyo hiyo ni ishara tosha ya kuonesha kwamba wananchi wana Yanga wamefurahi sana na kile ambacho kilichotokea na kinachoendelea mpaka sasa, na dunia yote kwa umoja imeliona hilo. Young Africa ni timu bora.
Bana wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Brown Stanley Chababa au Makaveli kwa jina langu la kutafutia ugali mjini. Hilo ndo ambapo Ya Makaveli.
Makaveli. Unawakilisha kutoka wapi?
Mimi nawakilisha kutoka tawi la Yanga Kariakoo gerezani.
Sasa mimi nataka utume salamu kwa watu watatu.
Mimi bwana natuma salamu kwanza kabisa kwa mama yangu mzazi, pili kwa familia yangu mama Prince, Prince Ivan, Kinakeli, Brown Poshi na wenzao, tatu kwa tawi zima la Yanga Kariakoo gerezani wote ambao nawasalimia.
Bana tuko pamoja.
Asante sana, asante.
Sawa bana, ni wananchi hawa haya wanaendelea kuhanikiza. Bana, burudani inaendelea kama kawaida toka asubuhi. Kikosi kilipo timu watu waliwasili pale mitaa ya watu waliwasili airport, lakini saizi timu inaelekea mitaa. Bana vipi? Mbona kama shabiki wa Simba unaogopa ogopa?
Mimi mwananchi.
Au ndio wanasema kwenye msafara wa mamba?
Mimi mwananchi, nimetoka airport naelekea Jangwani. Mimi ni mwananchi.
Mamba anasemaje?
Fresh kabisa.
Kwema?
Kwema.
Bana, vibe hili la mashabiki wa Yanga kiasi hiki linaashiria nini? Linaashiria nini vibe hili?
Hizi ni furaha za wananchi za injinia anazotupatia sisi wananchi. Makombe matano tumeshinda.
Sawa, tuambie. Bana, sawa, tumefika mitaa ya tuko mitaa. Bana, tuko mitaa gani?
Jangwani, tunakaribia Jangwani.
Tunakaribia Jangwani.
Yes.
Tumepita walipo Simba.
Yes. Tumepita walipo Simba, tumepita, tumewashia moto, tumeshangilia, wenyewe wameona vibe letu.
Bana, kwanza ngoja niongee na huyu mdada huyu. Imekata. Mambo vipi?
Poa za.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jennifer.
Unawakilisha kutoka wapi?
Nawakilisha kutoka Kigamboni.
Kigamboni. Umefika airport saa ngapi?
Toka saa 4 niko kule saa 3.
Saa 4, saa 3 asubuhi.
Ndio.
Kwa hiyo ukitoka hapa unarudi Kigamboni.
Kigamboni.
Wewe furaha yako ni nini?
Furaha yangu ni kuona Yanga kila msimu anakuwa bingwa.
Kwa hiyo sio shida zako kutembea kutoka airport kwa mguu.
Kabisa, na wana Simba tupo nao humo.
Yaani wewe nikikuacha bila kutuma salamu nitakuwa nimekuonea. Njoo, tuma salamu kwa watu watatu.
Salamu tatu kwa watu wa Simba wote wajitahidi kupambana bado sana.
Sawa bana, mashabiki wa mnyama mashabiki wa Yanga bana, majigambo haya ndio majigambo yanaendelea. Live imekata? Live ipo. Bana, lakini usalama nao pia, usalama si haba. Usalama wa kutosha. Ikiwemo imekata. Imekata. Imekata.
Hii hapa na hapo sasa hivi ndio network inakaa vibaya vibaya.
Line imeisha.
Twende bajaji, twende kidogo, twende kidogo.
Line imeisha, lakini wifi ya sasa inafanya kazi, lama alienda kuweka kwenye charge. Kwa hiyo njoo angalie mwanangu, tuko kazini.
Johnson. Kwa hiyo yeah? Hii imeisha chaji.
Ila tushafika.
Basi bwana, bwana mwana Yanga. Bwana mambo vipi? Ah, we tulishaongea, tumeongea sana. Da. Sawa bwana. Si mchezo. Kutoka airport. Wewe umefika airport saa ngapi ndugu yangu? Airport umefika saa ngapi? Saa 1 asubuhi.
Saa 1 asubuhi.
Kwa nini unakaa maeneo gani?
Ah, nakaa Vingunguti.
Ah, Vingunguti.
Vingunguti karibu tu.
Kwa sasa hizi tunakwenda Jangwani, unarudi Vingunguti.
Nani Vingunguti?
Wananchi hao.
Wananchi.
Hamna noma. Bana she vipi? Mbona kama wesa limekata? She wesa limekata. Una hamu? Hamna. Hamna. Kama ni hivyo njoo tuongee. Njoo tuongee. Mike hapa njoo utambe.
Niko vizuri sana, niko vizuri sana.
Kama uko vizuri njoo utambe.
Sina tabu. Yaani shehe hana tabu, yuko vizuri toka akiwa airport mpaka sasa hivi.
Kwani tulikuwa wote airport?
Yaani bila shaka hujaniona tu ndugu yangu. Mimi nilikuwepo kabisa. Yaani wewe ndo hujaniona, mimi toka tukiwa airport.
Bana wewe unawakilisha maeneo gani?
Mimi natoka pande la Kisemvule.
Kisemvule. Sasa pale Kisemvule kuna wanao kina nani? Kisemvule kuna wanao kina nani?
Namsalimia, kuna wanangu kina Gije hapo, nawaambia bwana mimi nipo airport nishapokea ndugu zangu napeleka Jangwani.
Sasa mi nataka nikupe ofa moja. Mi nataka utume salamu kwa watu watatu. Siweze nikakuache. Mtuma salamu kwa watu watatu kwanza. Siweze nikakuache hivi.
Bwana mimi bwana natuma salamu kwa ndugu yangu bwana Asmani Mzige ukiwa pande za Kisemvule, namsalimia Idrisa Emedi hapa nilikuwa pande za Jangwani na namuona.
Unamwona udada aliyokaa kwenye bajaji? Anakutazama kwa jicho la upekee.
Umeona, najua tu Nikolo, namuona ananiangalia kiusuda.
Kwa hiyo kwenye msafara nani?
Msafara wa Da Young Africans na Makolo nao wamo.
Sawa bwana. Bwana wana Yanga, si mchezo. Bwana vipi ndugu yangu? Mambo vipi?
Kama kawaida.
Unaweza kutamba?
Hapa natamba sana.
Amna, au wese limekata.
Wewe haijakata.
Sio mchezo kutoka airport.
Nimetoka airport mpaka makao makuu Jangwani.
Wewe unawakilisha maeneo gani?
Mimi nawakilisha maeneo Mwandege.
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 Pale Mwandege kuna wanao kina nani?
Pale kuna wanangu pale, mwanangu mmoja anaitwa Ernest. Alafu pale kuna mama mmoja, mama mlezi, mama Yanga, mama Mgeta. Alafu pale pembeni kwangu pale kuna dada yangu mmoja anaitwa dada Soloya Jiwa. Hao ndio wanangu sana hao. Kila mechi hivi lazima tuwepo. Hadi kila mechi lazima tuwepo sisi hao.
Bana tumevuka, wanasema tumevuka kutoka airport mpaka kutoka airport mpaka Jangwani, sio mchezo.
Hadi hapa kwa mimi bado. Hadi hapa natamani pia.
Wese bado limo.
Hadi natamani uongozi waseme turudi tena airport. Au kama kuna njia.
Umemwona huyu mama? Huyu mama mbona kama wese limekata?
Mama hajachoka huyo. Mama hajachoka, mama mwenyewe anatamani.
Huyo mama wese limekata.
Mama anatamani kungekuwa na njia ya nchi kavu kutoka airport mpaka Zanzibar.
Du.
Yaani sisi tuko tayari hata kwa wiki nzima. Wiki nzima sisi tuwe parade.
Wiki nzima. Bana sawa bana. Bana wananchi bana, timu inawasili makao makuu ya klabu yao mitaa ya Twiga na Jangwani. Kutoka airport tulikuja maeneo ya Tazara, Keko, Karume. Karume. She vipi?
Asalamu alaykum.
Safi wa salam, mambo vipi?
Salama kwema.
Bana naona wese limeisha.
Alhamdulillah, bado kwa sawa sawa tu. Bado kwa sawa sawa.
Unayaweza?
Ndio.
Wewe unawakilisha maeneo gani?
Mimi natoka Mbagala Maji Matitu.
Mbagala Maji Matitu.
Kule Mbagala Maji Matitu wapo kina nani? Wanao.
Wako wengi sana akiwemo mjomba wangu mtoto wangu Abdul Malik Juma Swende. Mwana Simba damdam, yani mtoto sasa hivi kati ya dore ndomoni maana iko likizo sasa. Ndio hivyo namuonea huruma sana mjomba wangu. Namwambia hameni njoni, asema siwezi. Ushaona.
Wanateseka.
Anateseka sana. Sasa jana kana saa 3 ndio bana.
Hajulikani muda ambao kalala.
Ndio hivyo kati ya dore mdomoni kajilalia tu. Ndio hivyo tena hivyo.
Bana sawa bwana. Tuna namna na tayari tunawasili yalipo makao makuu ya klabu hii kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani, Young Africans. Wazee wa ubaya, wazee wa nyuma mwiko, wenyewe wanakuambia daima mbele, daima mbele, nyuma mwiko. Young Africans. Bana wananchi hao.
Nimeisikia huko.
Wananchi hao bana, tayari bana tunawasili.
Hii ni ya Yanga. Kweli. Huyu kakwambia tunawasili makalio makuu ya Yanga. Mimi sinasikia. Yaani mimi mwenyewe nikiongea najisikia.
Bana sawa, tunafika mitaa ya Twiga na Jangwani, makao makuu ya klabu ya Yanga.
Makao Twiga na Jangwani.
Mitaa ya Twiga na Jangwani. Sio shida zao, wananchi wametembea kutoka airport mpaka Jangwani, sio shida zao. Wao kikubwa wanataka kuiona timu yao. Kashagundua kama wewe kuna jambo.
Njoo ingie.
Dada mtangazaji huyu, mambo kama haya ajirudiagi mara mbili.
Umu mna kadi ngapi chini?
Kadi moja tu.
Sasa matilio mtakopisha.
Ha?
Haya matilio. Mnatoa vipi?
Kwa nini? Hayo rekodi. Huyu anajua Edi. Johnson anakuuliza material aliyokuwa na rekodi utayatoaje?
Hiyo matilio mtatoaje? Mna kadi moja. Kwa hiyo mnatoa.
Ila hiyo kazi ya makoti kuna muda unakana mambwa labda.
Usikate.
Sasa hapa umesikia Rama? Hapa tusiuze sura mwanangu, tukapandisha hizo kazi tulizorekodi. Twende ofisini.
Hapa kuna umeme, kuna wifi, kuna kila kitu.
Basi tupandishie hapa hapa. Tupandishie hapa hapa, haina shida.
Sasa huu ni umeme. Utashushwa mtu pale.
Poa, yani hapa bila kuwahi pale nafasi hatupati.
Sasa inabidi mmoja aende
Oa, Edi wahi ndani pale uende ukapata nafasi uchomeke vifaa. Ah, huyu si anaanza ndani.
ndani.
Anaingia, tunaenda kupandisha hizi kazi. Dereva ingia kushoto. Unaenda paki hapa kushoto tushukie